Kichwa chetu kinasema toba ya kweli ni njia ya ukombozi wa maisha yetu. Hebu leo tukae kwenye ukombozi. Tukae kidogo kwenye ukombozi. Tusome kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka wa 14. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Amina, watu wa Mungu. Tumekombolewa kwa neema. Haleluya. Ni kwa neema tu. Kwa hiyo ukombozi ni kuachiliwa kutoka utumwa wa dhambi. Ukombozi tunaouongelea leo unaweza ukauweka kwenye hali ya kidunia, kuna namna yake. Mimi nataka tukae kibiblia. Ukombozi ni kuachiliwa kutoka utumwa wa dhambi, kwa sababu dhambi ilitushikilia, dhambi ilitutenga na kutuweka mbali na uso wa Mungu. Lakini ukombozi unapotokea, tunaachiliwa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kumbuka, dhambi inaweza ikakutumikisha kwa sababu ina kawaida ya kutawala. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunapouongelea ukombozi leo, tunamaanisha jambo moja tu, kwamba huu ukombozi Yesu aliyouachilia, mimi kazi yangu ni kuyafanya maisha yangu yaachiliwe kutoka kwenye utumwa wa giza, kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mnanielewa eh? Jambo lingine, ukombozi ni kuondolewa katika nguvu ya vifungo vilivyotokana na dhambi. Unaondolewa katika nguvu ya vifungo, kwa sababu nilisema jana, dhambi ina vifungo, ama dhambi ni kifungo. Kinafunga nini? Kinafunga maisha ya mtu. Hakimfungi mtu kama mtu, hakikufungi wewe kama wewe, kinafunga baadhi ya maeneo katika maisha yako. Na dhambi ina kawaida moja, inafunga nafsi ya mtu. Yesu alikuja kukomboa au ama kukomboa nafsi zetu, kuzipatanisha na Mungu. Kilichokuwa kimefarakana na Mungu sio hili limwili namna hii. Kilichofarakanishwa na Mungu tunapotenda dhambi ni nafsi. Nafsi ambayo imebeba kile cha thamani kwenye maisha yetu. Kilichokamatwa, kumbuka, unapotenda dhambi ni nafsi. Mtu ni nafsi. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani mimi ili nikamilike ndani yangu natakiwa niwe na roho, nafsi na mwili. Sasa roho ndiyo nguvu kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alifinyanga kwanza udongo ambao ndio huu mwili. Amen. Huu mwili ukiutupa hapo, kama ndani yake roho na nafsi havipo, hauwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo alipofinyanga ule udongo, likabaki kuwa ni udongo tu pale. Mungu akasema hapana, nilishasema ninamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wangu. Akachukua pumzi akapulizia puani mwa yule mtu. Ile pumzi, Biblia inaniambia akawa nafsi hai ndani ya nini? Ya ule udongo. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo, kwa wepesi kabisa, kwa sababu ningekufundisha somo la nafsi tungechukua muda. Nataka nikupe formula hii. Nafsi ndio iliyotamkiwa lile neno la Mwanzo 1:26 mpaka 28, ndio limebeba zile baraka. Mungu anasema nini? Na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, halafu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho kitambaacho chini ya ardhi. Kwa hiyo mamlaka yote iko ndani ya nini? Ya ile.
Roho. Mwanzo Mungu alimuumba mtu katika roho, hakumuumba katika mwili kwanza. Kwa hiyo chenye nguvu katika maisha ya mwanadamu ni ile roho, kwa sababu mstari wa 28, baada ya kuwa ameumba kila kitu, Biblia inasema akawabarikia. Zile baraka zinaachiliwa, bado huyu mtu hajadhihirishwa, bado yuko katika roho. Kwa hiyo Mungu anakuja kumdhihirisha huyu mtu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2, ndio anakuja kumdhihirisha, anampulizia pumzi ya uhai, anakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo ile roho, kwa sababu ni ya thamani, imebebeshwa ndani ya nafsi, imefungwa ndani ya nafsi. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo adui anapoachilia kwamba, anapopambana kukutenga na uso wa Mungu, anamtenganisha yule mtu wa ndani. Tuko pamoja eh? Anamtenganisha yule mtu wa ndani aliyebeba mbaraka wote, aliyebeba ahadi za Mungu zote, ni ile nafsi. Ndio maana sasa nataka nikupe picha kidogo. Mwingine anaweza akalala usingizi akaota, ninaota niko mahali nakimbizwa, yani nakimbizwa. Yule anayekimbizwa ndio yeye, ndio nafsi. Haleluya. Mwingine analala usiku, yani nimeota ninaongea nakwambia na babu yangu alikufaga miaka iliyo huko nyuma kabisa. Uelewa kabisa, nafsi yako imeungamanishwa na wafu. Labda mlikuwa mnafanya ibada za matambiko makaburini, mlikuwa mnawapelekea waliokufa pombe, mlikuwa mnapeleka chakula, mlikuwa mnapeleka fedha. Mnapopeleka pale hakuna shida kwa habari ya huu mwili. Mnapopeleka pale mnaziuza nafsi zenu. Haleluya. Ni sawa na mtu anayeenda kwa mganga. Ukifika mganga anakuambia umekuja, niko tayari kukusaidia, weka fedha kwanza. Nini manake? Hawezi kufanya jambo mpaka ameinunua kwanza nafsi, na unaiuza mwenyewe. Halafu kishaiuza anayo, anakuambia sasa, ehe, ninakupa dawa, nenda kaoge njia panda, hangaika na huu mwili, yeye amebaki na cha thamani. Unaweza ukaomba na mtu hapa vikalipuka, akaanza kusema mimi niko nafanya kazi kwa waziri mkuu. Wewe waziri mkuu na wewe wapi na wapi? Haleluya! Kwa sababu kawaida ya waganga wanabaki na nafsi zetu, hasa wakijua nafsi ya huyu ina thamani, ina kitu kikubwa, anabaki nayo. Akija mtu mwingine kwa mganga anahitaji utajiri, mganga anayo nafsi yenye baraka kubwa kuliko unavyofikiria, anamwambia achilia 500,000, kwa sababu ana uhakika hii nafsi akiachilia kwa huyu anaenda kutajirika. Kwa nini? Imebeba utajiri. Alafu wewe unahangaika, wenzako wanatembelea nafsi yako. Mbona naenda mbali huko? Tupungiane namna hii. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako usiende kwa waganga. Haleluya. Mwambie hata kama umebanwa vipi huko msalaba. Amen. Mwambie tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Si ndio eh? Hey. Yaani habari ya msamaha ni jambo lingine. Kutangaziwa msamaha ni jambo lingine. Lakini ukombozi ni kitu kingine, kinahitaji gharama. Kwa sababu tulijiuza wenyewe. Tungekuwa na muda tungekaa kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 7. Kipenda unaweza ukaanzia mstari wa 14 na kuendelea. Kwa muda wako nenda kasome. Nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa hiyo nataka kufanya yaliyo mema, siwezi. Nataka kutenda yaliyo mema, siwezi. Kwa sababu gani? Ile nguvu itendayo kazi ndani yangu ipi? Ya dhambi. Niko chini ya sheria ya dhambi.
Nataka kumwabudu Mungu, siwezi kumwabudu Mungu. Kwa nini? Niliuzwa. Sio mimi niliyeuzwa huu mwili, kilichouzwa ni nafsi. Ndio maana jana niliwaambia walipofanya dhambi wazazi, labda walitambika kwenye kaburi fulani, na wanapotambika hawasemi tu ninatambika kwa ajili yangu mimi Mama Massawe, anasema na uzao wangu. Haleluya. Ndio au sio? Sio. Oho, anasema na nini? Na uzao wangu. Sasa hiyo wewe umezaliwa hata hujui chochote, amebatizwa ndio, amepata kipaimara ndio. Yaani mambo yako kanisani sifa iko vizuri kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho ulishagauzwa na mababu kule. Kwa hiyo mizimu inakutambua. Miungu ya familia inakutambua. Umefika mahali unatafuta kazi, miungu inasema ulishauzwa, kwamba kwetu sisi hakuna kazi, kwamba kwetu sisi hakuna ndoa. Kutana na wanandoa sasa huko ndani wanavyoshutumiana, huyu ni mbaya, ana wanaume, ana wanawake, haniheshimu, si imepanda imeshuka, hanitendei mema, kwa hiyo nimechoka. Sio wewe umechoka, nafsi yako ilishasimamishwa, ilishauzwa. Nyinyi sio watu wa kuolewa. Ukombozi ni kuondolewa katika nguvu ya vifungo vilivyotokana na dhambi. Ukombozi unarudishwa kwenye uhuru, unarudishwa kuwa huru. Biblia inasema basi Yesu mwana akiwaweka huru, mmekuwa huru kweli kweli. Mpaka afike mahali atuweke huru, lazima ameingia gharama. Na gharama kubwa Yesu aliyoingia kwenye maisha yake kwa ajili ya kutukomboa sisi ilikuwa ni kuhakikisha anakufa msalabani, damu yake inamwagika, damu yake ndio ukombozi wetu. Haleluya! Ilihitajika gharama, kwa sababu hawa waliotushikilia maisha yetu walipewa kwa gharama. Wewe hujawahi kuona familia wanatoa ng'ombe kwa ajili ya tambiko, wanatambikia watoto wao, wanaamini kwamba watakuwa salama. Halafu leo wewe umetembea tu huku unataka tu mbaraka wa haraka haraka, halafu hata ukiombewa toa sadaka, eti unatafuta kale ka shilingi 1000 tena kamebaki chenji kwa mangi, ndio unakuja nako hapa kanisani. Wenzako walitoa ng'ombe. Silete mchezo. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Usilete mchezo. Mwingine anasema ehe, kaanza tena na masadaka sadaka yake. Hata Yesu mpaka amefika kutukomboa alimwaga damu. Ile damu yake ndio sadaka yako, ndio sadaka ya kukukomboa wewe. Leo unaambiwa leta sadaka, utaki. Yeye alitoa uhai wake. Sasa wewe ukiambiwa toa uhai itakuwaje? Haleluya. Hey, unaweza ukajiuliza ni kwa nini Yesu alifika mahali akakubali kufa msalabani ili alipe gharama, alipe madai, alipe uhalali wa wale waliokuwa wametushikilia kutokana na dhambi zetu. Kufanya dhambi ni nyepesi sana, kutoka kwenye madhara ya dhambi ndio shughuli ilipo. Haleluya. Mungu akubariki sana unayeelewa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ukombozi ni kuokolewa kutoka katika dhambi, kuachiliwa kutoka katika nguvu za giza, kurudishiwa uhusiano wako sahihi na Mungu na kulipiwa gharama ili uwe huru.